Naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni kaimu mkurugenzi maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu Dr. Kiagho Kilonzo, leo tumeweza kukamilisha mafunzo ambayo yalikuwa yakifanyika katika mikoa miwili, Dar es Salaam pamoja na jijini Geita, halmashauri ya mji Geita. Ni mafunzo ambayo yalikuwa yanafundisha, kwa mfano Dar es Salaam tulifanya masuala ya script writing, uandishi wa miswada, lakini baada ya kumaliza hapo mswada ulioandikwa ukapelekwa Geita, halmashauri ya mji Geita. Wasanii takriban 30 walishiriki pale katika kozi ya upigaji picha, uigizaji pamoja na uongozaji, na ikatengenezwa kazi ambayo baadaye ikarudi Dar es Salaam ikafanyika tena kozi ya uhariri, editing, ambapo wakaweza kuedit ile kazi iliyotengenezwa Geita. Kwa hiyo leo ni siku ambayo mafunzo hayo yamefikia tamati, washiriki wamepatiwa vyeti. Sisi kama Bodi ya Filamu tunasikia faraja sana kwa sababu lengo kubwa ni kuboresha kazi za wasanii ziweze kufika katika level za kimataifa, na hizi kazi ziweze kufika level ya kimataifa lazima wapate elimu. Elimu ndio inaweza ikawapeleka mbali zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha wadau mbalimbali kwa sababu mafunzo haya yamedhaminiwa na serikali, lakini pia na ubalozi wa Uswisi kupitia Nafasi Art Space ambao wameweza kufadhili mafunzo haya. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wadau wengine waweze kuona fursa hii ya kuwasaidia hasa kundi kubwa la vijana ambao wana vipaji na wako katika tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza, ili waweze kuonyesha uwezo wao, lakini mwisho wa siku waweze kufanya kazi ambazo ni bora kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya filamu Tanzania.
Dr. Herbert Makoye ni mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, ambacho kinajulikana kama Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Jioni ya leo hii tulikuwa ni hitimisho la mafunzo mafupi ya utengenezaji wa filamu. Haya mafunzo yameendeshwa na Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na Nafasi Art Space na pia na ufadhili wa ubalozi wa Uswisi, lakini pia taasisi za mafunzo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na idara ya sanaa bunifu, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo na Chuo Kikuu cha Dodoma ni washiriki ambao walitoa wataalamu wa kufanya haya mafunzo. Haya mafunzo yalifanyika kwa awamu tatu. Mwanzo ilikuwa ni kutengeneza mswada ambao washiriki walitoka Dar es Salaam na walipewa mafunzo ya kuandika miswada ya filamu, na matunda ya mafunzo hayo ukapatikana mswada ambao ulienda kuigizwa, kutumiwa kuigiza filamu kule halmashauri ya mji Geita, kwa sababu wenyewe walikuwa wameomba wapewe mafunzo ya uigizaji, upigaji wa picha za filamu. Kwa hiyo mafunzo hayo ya Geita yakafanyika, lakini kwa kutumia mswada ambao ulitengenezwa Dar es Salaam.
Okay, naitwa Elia Mgata, ni rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania, na sisi kama shirikisho tunaona ni jambo zuri kwa sababu kama ambavyo tunajua kwamba sisi tunazingatia ubora pamoja na masoko. Sasa unapozungumzia ubora ni vitu kama hivi ambavyo wenzetu Bodi ya Filamu wamefanya, of course na sisi walitushirikisha, ndio maana hawa wote ambao wameshiriki wametokea kwenye shirikisho, kumaanisha kwenye vyama tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunawapenda kuambia Watanzania na wadau wote wa sekta ya filamu kwamba wanapopata nafasi kama hizi wasizichezee, wasizichukulie poa. Serikali inapowekeza kuleta watu kwa ajili ya kuwafundisha, ina maana nia hasa ni kujaribu kuweka filamu ziwe kwenye ubora, na zinapokuwa bora filamu ina maana hata mauzo sasa yanakuwa bora. Kwa hiyo nia yetu sisi kama shirikisho tunawataka kwamba wadau kwamba sisi tunawekeza kabisa kwenye masuala ya kuhakikisha wao wanapata elimu ili kuweza kupata filamu bora. Wakipata filamu bora wapate masoko ambayo yanaridhisha na kila mmoja aweze kufaidika. Asanteni.
Shakaruo ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo haya ya script writing. Nimenufaika sana na mafunzo haya kwa sababu baada ya mafunzo haya tumejitahidi kuyafanyia kazi na yametupa impact.
Kwa hiyo napenda kuwashauri wasanii wenzangu, maproducer kama mimi, wa nini, inapotokea nafasi ya kwamba yametangazwa mafunzo kama haya au wanapata opportunities za sehemu yoyote ambapo kunatolewa mafunzo, ni vizuri sana mtu ukajitoa, ukatoa muda wako kwenda kujifunza, ukajua zaidi kile kitu ambacho unataka kukifanyia kazi. Kwa kweli mafunzo yalikuwa mazuri, napenda kuishukuru Bodi ya Filamu, nimenufaika na nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.